Mkoa wa Ruvuma ni mkoa ambao unalima sana tumbaku ya moshi na ni mkoa pekee unaolima zao hili la tumbaku ya moshi katika mikoa zaidi ya mikoa 8 inayolima tumbaku katika nchi ya Tanzania. Na tumbaku hii ya moshi imeanza kulimwa katika mkoa wa Ruvuma tangia mwaka 1930, na kimsingi tokea mwaka 2015 mkoa wa Ruvuma ulipita katika changamoto kubwa ya kukosa wanunuzi kabisa wa zao hili la tumbaku katika mkoa wetu. Hivyo basi serikali ya mkoa ikishirikiana na chama kikuu cha ushirika SONAMCU iliweza kupambana kutafuta mnunuzi tangia mwaka 2017 ambaye ni kampuni ya Premium Active Tanzania Limited, ambayo ni kampuni pekee ambayo ilionyesha nia ya kuja kuwekeza katika ununuzi wa zao la tumbaku katika mkoa wa Ruvuma. Na uzalishaji wao takriban miaka mitatu iliyopita kuanzia 2017 mpaka mwaka 2021 ilikuwa chini ya tani 1000 kwa mwaka kwa mkoa mzima wa Ruvuma. Lakini mwaka mmoja uliopita, kwa maana msimu huu wa mwaka 2022 na 23, tunamshukuru sana kwa kipekee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa aliyoifanya ya kushawishi wawekezaji wakubwa kuja kuwekeza hususan katika zao hili la tumbaku. Na Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe walitengeneza mazingira mazuri ya wawekezaji hawa wa makampuni makubwa kuja kuwekeza katika ununuzi wa tumbaku katika nchi yetu ya Tanzania. Na mkoa wa Ruvuma ni wanufaika wa uwekezaji huo, ni wanufaika wa ongezeko hilo la ununuzi wa tumbaku kama mikoa mingine iliweza kunufaika. Kama nilivyotoka kutangulia kusema hapo mwanzo, mkoa wa Ruvuma kwa takribani miaka 4 tangia 2017 mpaka 2021 tumbaku iliyokuwa inalimwa katika mkoa wetu ni tani 500 tu, chini ya tani 1000. Lakini hivi sasa tangia mwaka 2022 katika msimu ambao tupo shambani sasa hivi, wakulima wa mkoa wa Ruvuma wanatakiwa au chama kikuu cha ushirika cha SONAMCU kimeingia mkataba wa uzalishaji wa tumbaku na makampuni matatu ambayo ni kampuni ya Premium Active Tanzania Limited, kampuni ya Vodicel na kampuni ya Magefa. Kwa hiyo uzalishaji ambao wakulima wa tumbaku mkoa wa Ruvuma ambao wanatakiwa wazalishe kwa msimu huu wa 22/23 ni takriban tani 9200, ambazo kati ya hizo tani 5000 ni tumbaku ya hewa, ambayo hii tumbaku ni aina tumbaku pekee ambayo inalimwa katika mkoa wetu ukilinganisha na mikoa mingine ya Tabora, Mbeya na maeneo mengine. Kwa hiyo tumbaku ya hewa inalimwa katika mkoa wa Ruvuma na kampuni inayonunua tumbaku ya hewa ni kampuni ya Vodicel ya Zimbabwe. Hii kampuni imekuja kutokana na mazingira ya uwekezaji na kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais ya kuweza kutanua wigo wa makampuni kuja kuwekeza au kuja kununua tumbaku katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa sisi kama mkoa wa Ruvuma ni wanufaika wa ile, na kampuni ya Vodicel, kampuni ya Zimbabwe, imekuja kununua tumbaku katika nchi ya Tanzania hususan katika mkoa wa Ruvuma. Kwa tumbaku hii ya hewa ni tumbaku ambayo haitumii kuni, ni very friendly kwa mazingira yetu kwa sababu ina avoid deforestation ya ukata misitu. Kwa hiyo wakulima wanakuwa wanalima tumbaku, wanaanika kwa njia ya hewa then wanakwenda kuuza. Na wastani wa bei ya tumbaku hii ni zaidi ya dola 2 na senti 10, ambao takriban shilingi 4800 kwa kilo. Kwa tunahamasisha wakulima wetu wa mkoa wa Ruvuma wamuunge mkono Mheshimiwa Rais, kwani uzalishaji uliokuja huu tani 9200 ni mkubwa. Hivyo majibu ambayo wao ambao wanatakiwa wampatie Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha uzalishaji huu unapatikana kwa wanunuzi ili kuweza kuongeza tija kwa wakulima wetu. Kwa hiyo tunashauri wakulima waweze kulima tumbaku hii ya hewa, kwani ni tumbaku ambayo ina tija kubwa kwa wakulima ukilinganisha na tumbaku nyingine. Lakini mbali na tumbaku hii ya hewa ambayo tumepewa tani 5000 na kampuni ya Vodicel, pia chama kikuu cha ushirika SONAMCU kimeingia mkataba wa uzalishaji na kampuni ya Premium Active ya tumbaku ya mvuke na tumbaku ya moshi. Takriban tumbaku ya mvuke ni tani 2000 na tumbaku ya moshi tani 800. Lakini mbali na kampuni ya Premium, pia Chama Kikuu cha Ushirika SONAMCU kimeingia mkataba na kampuni ya Magefa ya uzalishaji wa tumbaku tani 1400. Kwa hii yote sasa inafanya tumbaku kuwa na tani 9200, kitu ambacho uzalishaji wa tumbaku umekuwa tuliupata mwaka 1997. Kwa takribani miaka 25 nyuma, mkoa wa Ruvuma kuwahi kuzalisha tumbaku nyingi ukilinganisha na msimu huu ambao Mheshimiwa Rais kaamua kufungua masoko na mkoa wa Ruvuma umekuwa ni wanufaika wa uzalishaji mkubwa wa tumbaku. Kwa hiyo tutoe wito tu kwa wakulima wetu wa mkoa wa Ruvuma waweze kulima hizi tumbaku, kwa sababu tumbaku ni biashara, tumbaku ni maisha. Na tukifanya hivi inaweza ikatusaidia katika kuondokana na umaskini ambao wakulima wanakabiliana nao. Miaka minne iliyopita kuanzia 2017 mpaka 2021, wakulima wa mkoa wa Ruvuma walikuwa wanalima tumbaku tani chini ya tani 1000. Kwa mfano mwaka jana tuliingia mkataba wa kuzalisha tumbaku tani 500. Kwa hiyo kwa msimu wa 22/23 wakulima wanazalisha tani 9200. Changamoto iliyopelekea wakulima kuzalisha tani ndogo kwa misimu minne ni kukosekana kwa wanunuzi. Mkoa ulikuwa na kampuni moja tu tuliingia nao mkataba, kampuni ya Premium Active kwa takribani miaka hii minne. Lakini kwa sasa hivi msimu wa 22/23 chama kimeingia mkataba na makampuni matatu, na mafanikio haya yametokana na fursa ya uwekezaji ambayo Mheshimiwa Rais ametengeneza kwa wawekezaji wetu kuja kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania. Kama nilivyotoka kuzungumza, chama kikuu cha ushirika kimeingia makubaliano ya kuzalisha tani 5000 na kampuni ya Vodisel ya Zimbabwe. Kampuni hii ilikuwa inawekeza katika nchi ya Malawi, lakini kwa vile kuna mazingira mazuri ya uwekezaji Tanzania ambayo amefanya na Mheshimiwa Rais, kampuni imekuja kuwekeza katika nchi ya Tanzania hususan katika mkoa wa Ruvuma. Kwa mkoa wa Ruvuma wakulima sasa hivi wanalima tumbaku tani 9200, yani tani 5000 tumbaku ya hewa, tani 3000, tani 3800 tumbaku ya mvuke na moshi, na tani 1400 kwa ajili ya kampuni ya Magefa ambao wanaleta tumbaku ya mvuke. Kimsingi kama nilivyotoka kwa niaba ya wakulima wa tumbaku mkoa wa Ruvuma, kipekee kabisa tungependa kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwanza kutengeneza mazingira ya mazuri ya wawekezaji ambao kama mkoa tumenufaika na kupata makampuni zaidi ya matatu kuja kununua tumbaku katika mkoa wetu. Lakini mbali na hiyo, wakulima sisi wa mkoa wa Ruvuma tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa tunapata pembejeo hizi za tumbaku kwa kupitia mfumo wa ruzuku, kitu ambacho haijawahi kutokea katika maeneo kama vile Msumbiji wanaolima tumbaku na maeneo kama vile Zimbabwe, bei ya tumbaku, bei ya pembejeo kwa maana mbolea zimekuwa kwa bei kubwa sana. Lakini wakulima wa mkoa wa Ruvuma tunanufaika kwa kiwango kikubwa na manufaa haya ya ruzuku ambayo imetokana na ruzuku ambayo imepatikana katika pembejeo hususan katika mbolea. Kwa hiyo kwetu sisi kama wakulima tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa imeleta tija katika kilimo chetu cha tumbaku, kwani tunazalisha kwa gharama ndogo lakini faida inakuwa kubwa kwa sababu tumbaku ni zao la kibiashara. Mbali na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anafanya na kutuletea ruzuku katika pembejeo hususan za mbolea, hasa katika mbolea za SCA, urea na KEN, ambao sisi kama chama na wakulima kwa ujumla tunaipata katika ruzuku. Tumbaku ina pembejeo nyingi, kuna madawa kama Confido, DSS. Pia tunamuomba Mheshimiwa Rais ikimpendeza kwamba pembejeo hizi za madawa pia nazo ziweze kuwekwa katika mfumo wa ruzuku ili wakulima waweze kuzalisha tumbaku zao kwa tija zaidi.